Kwa hiyo nawashukuru kwa ujumla, na ndugu yangu hapa Said Muhammad Badawi, yeye haniachi katika mambo, atasikia kumwambia yeye hajali, anavamia tu, alafu halaumu, yeye anaendelea, utafikiri nimemwalika miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzee wetu hapa. Lakini nawashukuru mahujaji tuliopo hapa wa BAKWATA na sio kwa BAKWATA. Leo ni siku yetu ya kheri, katika wale ambao tutaondoka kesho, lakini tumetabaruku kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, na tumepata nafasi ya maulidi, kama kwamba tutataka idhini sasa twende tukafanya yaliyobakia. Kwa hiyo yale ambayo tumeyapanga haraka haraka, nadhani hamtajuta, bali mtakuwa mmefurahi zaidi inshallah. Baada ya kuwashukuru na kuwatakia kheri, niwatakie kheri ya kurudi katika mahema yenu, na kheri ya kurudi Makka, na kheri ya kurudi majumbani mwenu na miji yenu. Mwenyezi Mungu atubariki na tujalie sote tuwe suada kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wale wanaosema mambo ya mtume hawataki, hatuna haja kubishana nao, tubishana na mtu hajui kitu Sheikh. Hakuna ujinga kama kubishana na mtu asiyejua, alafu wewe unaendelea kubishana naye tu. Kwa nini? Lamma raaitu aljahala fi nnasi fashiyan tajahaltu hatta dhunna ani jahil. Tunatakiwa tukae katika mkao huu. Huyu mjinga alafu abishana naye. Wewe jifanye na wewe mjinga tu, mwachana naye, maana hajui kitu. Si tuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuko na mtu mwingine. Yaani hata wewe ufanye nini? Mimi nimefurahi sana leo, nimepata faida. Maana wale watu wa magharibi kuna Muhammadi, Muhammadu, Kuna majina kama hayo, na mimi nakutana nao sana huko magharibi ninapokwenda kwenye mikutano mbalimbali. Na hata hapa nikitoka na kwenda huko. Majina hayo Muhammadu, jina lingine lilivyo Shizenga ile. Muhammadu. Sisi tuna majina yetu kule Tanga, Muhammad haitwi sana Muhammad. Anaitwa Muhammadi. Ndio tunavyoitana kule Tanga, Muhammadi. Kwa hiyo tumepatia sana wa kumuita mtu Muhammad hatari. Idha sammaytumul walada Muhammada fala tuqabbihu wajha. Fala tuqabbihu wajha. Kwa kumuita Muhammadi, Hamadu. Nadhani hiyo nzuri. Asante sana daktari, tutakamata hiyo. Tukipata mtoto tunamuita tu Muhammadi, kitu namna hiyo. Wallahu wali tawfiq.
Baada ya kuzungumza waliozungumza kuanzia Ustadh Umar, Sheikh Yusuf, mashallah, Dr. Mbarak, na mwisho tukimaliziwa na mzee wetu na shekhe letu Mufti. Wa sisi tulioko kati ni kusindikiza, lakini hatuna la kuzungumza mbele yao, wao ndo watufaidisha zaidi, lakini kwa kufuata amri yake ameniamrisha hata kama ni dakika 2, 3, 5 nichukue inshallah. Na wakati tukisoma maqam, Sayyidi Muhammad Badawi amenambia hebu zitoe zile beiti za Sayyidi Alwalid za kuhusu ziara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, kula maradhi hupoa wakati yakitibiwa, dawa yangu tatasua ni kumzuru nabia. Ukiwa na maradhi yoyote ukifika kwa Mtume utapona lazima, lakini lazima ukubali kwa ni tabibu. Waweza mtu upelekwa hospitali lakini hamuamini daktari, hata akimpatia dawa gani haponi. So ukenda Madina usipone ukasema mboni sikupona, hujamuitakidi kwa Mtume ni tabibu. Lau kama utamtakidi kweli ndani ya moyo wako, ukifika utapona. Na hayo yalipatikana na visa vyake ni vingi. Kwa hivyo ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hufuta kila kitu. Ziara yake wayua hufuta dhambi na doa, ewe wata kuchelewa funga safari kwa nia. Ziara ya Mtume hufuta madhambi, hufuta kila kitu, funga safari kwa nia. Na hii ndiyo ilikuwa sunna ya ulamai wote waliotangulia, ya kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ulamai wetu akifanya kitu ni hoja. Tumesikia hapa Sheikh Yusuf alivyotuambia, yatosha kuwa haya maulidi yafaa kusomwa kwa kuwa hawa ulamai wako hapa, yatosha.
Leo ulamai wamekuwa hawathaminiwi tena. Nakumbuka kisa cha Sheikhul Islam Said Abdurrahman As-Sagafu mwenye abudu, walihudhuria katika khitma, wamesoma khitma, walipomaliza khitma wamewekewa chakula wala. Sasa yule mwenye kula na yeye akamuuliza mwenye chakula cha khitma hufaa? Amuuliza mwenye abudu Said Abdurrahman, akaambia mwenye hula. Sijui umenipata, Watanzania wasema hivyo, asema mwenye mimi nala, kisha uniuliza yafaa haifai, nikwambie ni manake kule kula kwake ni hoja, ile kwa yuwala ni hoja. Lakini sisi tumetolewa ile hishma na ihtirami ya ulamai, imekuwa alim akisema jambo lolote huambiwa la, twataka hili, twataka hadithi, twataka aya, kwani ule alim ameunda yake. Kwa hivyo ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisoma kwenye kutubul fiqhi vingi utaona ikimalizika masala ya hija hutaja ziara ya Mtume. Ukisoma masala ya hija yakimalizika yaja ziara ya, na nitapiga mfano mmoja tu, masala ni marefu lakini tunataka tumsikie mufti. Al-Imamu An-Nawawi, nituza habibi, hizi pesa za Mina hizi hazina hizi ndo baraka yake, barakallah. Al-Imamu An-Nawawi sote twamkubali, hakuna somjua Imamu Nawawi, kazi yake na cheo chake na daraja yake katika Uislamu. Ulama hukwambia Imamu Nawawi yuko katika kila nyumba ya Muislamu, na ikiwa katika nyumba ya Kiislamu hayuko Imamu Nawawi, uliza kwa nini hayuko. Manake Imamu Nawawi kuna vitabu vyake vitatu, vitabu vyake vingi, lakini hivi vitatu kila kwenye nyumba iko: Riyadhus Salihina, Al-Arba'ina Nawawiya na Al-Adhkaru An-Nawawi. Hivi vitabu vitatu kama haiko katika nyumba ya Muislamu, jiulize kwa nini vitabu hivi sina. Wenyewe kwambia bi'il dara washtari al-adhkar. Ikiwa huna adhkari wewe uza nyumba yako, lakini usikose adhkari katika kitabu chako. Al-Imamu Nawawi kwa ilmu yake na cheo chake na daraja yake katika kitabu chake Al-Idah fil Manasik, kitabu alotunga kueleza masala ya hija, na ni kitabu kizuri sana na ni muhimu sana kwa wenye kuja hija wakisome kitabu hiki. Mwisho asema, mwisho nitazungumza kwa ufupi. Wa idha nsarafa alhujjaju walmu'tamiruna min Makkata faliyatawajjahu ila madinati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liziyarati turbatihi fa innaha afdalul qurbati wa anjahul masai. Maneno ya Imamu Nawawi. Sasa ukitaka hadithi baina ya maneno, ukanambia hadithi iko wapi, takwambia muulize Imamu Nawawi. Imamu Nawawi asema wakimaliza wenye kuhiji na wenye kufanya umra waelekee kwenye mji wa Mtumi kwa ajili ya kuzuru kaburi lake. Huu ni Imamu Nawawi. Kisha akasema si tu fa innaha afdalu alqurbati, ni katika mambo yenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu makubwa. Wa anjahul masai, na ni sa'i ilokuwa ya kufaulu zaidi. Kisha akatwambia faqad rawa al-Bazzaru wad-Daraqutni biisnadihima an ibni Umara radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala man zara qabri wajabat lahu shafaati, mwenye kuzuru kabri yangu atapata shafaa yake. Na hadithi imepokewa na Al-Bazzar na Ad-Daraqutni. Sasa hii ndio ilikuwa kazi ya ulamai waliopita. Kisha akatwambia wayustahabu lizairi, imependekezwa kwa huyu mwenye kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam an yanwia maa ziyaratihi, anuie pamoja na kumzuru Mtumi ataqarruba ila Allahi bilmusafarati ila masjidihi wassalati fihi. Mwenye kumzuru mtumi katika ile ziara yake atie nia, mimi naenda kumzuru mtumi kisha nitakwenda msikiti wa mtumi na niswali katika msikiti. Leo kumekuja ulamai wa kumshinda Imamu Nawawi, wakwambia enda ukazuri msikiti wa mtumi kisha umpitie na yeye mtumi pale. Sisi tutakwambia kwanza enda kwa mtumi kisha uende kwenye msikiti wake kama alivyotuambia Al-Imamu Nawawi. Siku hizo ambia enda kamzuru mtumi, lakini nia yako isiwe ni ziara ya mtumi bwana. Nia yako ndio kumzuru, ndio kuzuru msikiti wa mtumi. Ehe, nipate nini? Naenda kuzuru msikiti wa mtumi nipate nini? Thawabu ni nyingi, nitapata ngapi? 1000. Heri nibaki Maka mpate 100,000. Heri nibaki Maka kama kwa ajili ya kwenda thawabu nitaka nyingi. Nibakia Maka swala moja Maka utapata ngapi? Madina moja 1000. Na hapa kuna masala mengine marefu. Je, hii swala Madina na Maka ni vipi? Lakini hayo hatutoyaeleza. Kwa hivyo sisi twaenda Madina kwa ajili ya kumzuru mtumi, na mtumi sallallahu alaihi wasallam ukimzuru yuwakufahamu. Al-Imamu Al-Haddad asema waqafna wasallamna ala khairi mursalin wa khairi nabiyin ma lahu min munadhirin faradda alaina faradda alaina faradda alaina wa huwa hayyun wa hadhirun fashurrifa min hayyin karimin wa hadhirin. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maulana Haddad asema tulisimama kwenye kabri ya mtume tukampigia salamu bora ya mtume, kisha faradda alaina, mtume akaturegeshea salamu. Ni maana amefanya nini? Amesikia. Tumesikia hapa masala ya kusikia, eh? Ikiwa hutosikia, jiulize sikio lako lasikia nini mpaka lisisikie radi ya salamu ya mtume. Faradda alaina, mtume akaturegeshea salamu. Wa huwa hayyun wa hadhirun, mtume yuko hai na yuko hadhir. Fashurifa min hayyin karimin wa hadhiri. Basi insha Allah tufungeni safari kwenda kumzuru mtume. Kuna watu walikwenda kabla ya kuja kwenye hija, walikwenda kuchukua chaji ya kuja kumzuru mtume. Kuna wengine watakwenda baada ya hija, manake wamekwenda na wao ni wasafi. Nyumba ya mtume mpaka uwe safi ndio ingie. Na ukisha kutoka Arafat ushasamehewa madhambi yako, manake uko safi, sasa uende kwa mtume. Kwa hivyo yote ni sawa, na ukiweza kufanya mara mbili ni mzuri zaidi. Uende kabla ukachukue chaji na uende baada, na wewe ni msafi. Mwenyezi Mungu atuweke karibu na mtume. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumpenda mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusharifishe katika kumzuru mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na iwe ziara yetu ni yenye kukubaliwa, na mtume atupokee na mtume atusikie insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atuondoshee mazito yetu yote. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuondoshee kila la shari. Nimefuata.